Mahusiano?
Ndio anayafanya. Tunamuona jinsi anavyovaa nini. Anakuwa kama kijana huku ni mzee. Yes.
Tuseme anapambania wasichana. Mlikuwa mnahisi nini, kwamba anajipenda tu au mlikuwa mnahisi ni bi mkubwa wa hovyo kama mabi mkubwa wa sasa hivi?
Anapoanza tujua labda anajipenda, sasa kuna kuelekea sasa hapana. Huku sio kujipenda.
Peleka mbio.
Utandawazi ndo unampeleka mbio.
Utandawazi ndo unampeleka.
Ndio.
Joy Life. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii, basi nikuombe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama kengele ili uwe mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. Nadhani tumeweza kuona mkasa mzito ambao umezidi kuleta utata kwenye mitandao ya kijamii na watu wameweza kujiuliza maswali mbalimbali dhidi ya lile penzi la bibi wa miaka 50 na kijana wa miaka 23. Unayemwona mbele ni mtoto wa yule bibi wa miaka 50. Ataenda kutuambia tabia zake, lakini pia ataenda kutuambia amefeel vipi baada ya kuona moments kama zile. Dada yetu mzima.
Mimi mzima.
Kwanza kabisa nimejiuliza maswali mengi. Kwa nini bibi mkubwa kama yule mmemruhusu nyinyi kama mama yenu atumie simu?
Anataka yeye.
Yeye mwenyewe anapenda.
Ndio.
Ni mtu tu wa mambo ya ujana au utandawazi ndio unampeleka mbio? Peleka mbio.
Utandawazi ndo unampeleka mbio.
Utandawazi ndio unampeleka.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza anaaga kutoka mkoa ambao nyinyi mpo huu na kuja Dar es Salaam. Alikuwa anaaga kwamba anaenda wapi?
Kusalimia ndugu.
Alikuwa amesema anaenda kusalimia ndugu.
Ndio.
Kumbe anaenda kwa mwanaume.
Ndio.
Nadhani umeshaona kwamba yule mwanaume na bibi ambaye unasema ni mtu wako wa karibu wapo wote. Baada ya kuona ile moments, kitu gani ambacho ulifikiria kwenye kichwa chako?
Ajapokuwa anafanya vitu vibaya tukimshauri haelewi, ila yeye ndo anachofanya. Si hatuwezi kumwambia kitu chochote. Maana hayo ni maamuzi yake yeye. Na siwezi kuongea mengi, mamake ni mamangu mzazi. Nikiongea sana atasema huyu mtoto hana heshima nini. Kwa hiyo siwezi kufanya kingine zaidi ya kumwambia tu ukweli.
Wewe unakubali na unapokea kuwa baba yako mdogo ndo yule mwenye miaka 23?
Siwezi kukubali. Siwezi kabisa.
Ikitokea labda safari hii bi mkubwa kaamua kufungasha naye virago na kurudi nyumbani kwenu nyie, mpo tayari kumpokea kama baba mdogo pia?
Hapana, tupo tayari.
Mtafanyaje sasa ikiwa Maza ameshampenda?
Basi kama atakataa yeye, kama atakubali yeye huyo mwanaume wakae wote, sawa, sisi tunamuondoka, tutamwachia nyumba. Ila kama hatoelewa basi tunaondoka, tutawachia wao nyumba yao waendelee kuishi na huyo bwana wake. Ila sisi hatuwezi kukubali hicho kitu.
Mtazamaji, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza. Tunaanza sasa kupiga story rasmi na utaenda kuyajua mengi usiyoyajua dhidi ya mkasa huu wa mahusiano ya bibi wa miaka 50 na kijana wa miaka 23. Yule kijana wa miaka 23, nataka kufahamu bi mkubwa mtoto wa mwisho au mdogo wako au nani wa mwisho ana miaka mingapi?
Miaka 18.
Na wewe una miaka mingapi?
22.
Ina maana kama tu wewe ndo level sasa yule mwanaume sasa.
Ndio.
Ni imeshakuwa aibu na watu wameshakuona na bi mkubwa bana anaendelea kumganda. Unahisi aibu nyinyi mtaifuta vipi ikiwa mambo yameshaharibika namna hii?
Hatuwezi kuifuta maana imeshatokea. Kama kuharibikiwa basi tumeshaharibikiwa. Ndio.
Mpo tayari kumsaidiaje? Maana kuna mbinu nyingi, labda inawezekana yule kijana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinahusishwa. Watu wanasema kuna imani za kishirikina, labda yule kijana akamroga bibi, lakini pia bibi mwenyewe inaonekana labda kuna mambo fulani ya kishirikina ambayo watu wanazungumza. Kuna vitu vingi vya kumsaidia, kumuombea, kwenda kwa waganga wa kienyeji au kumuanya kinguvu. Nyinyi mnataka msaidie kwa njia gani? Au kwa sababu ni mama hamna kitu cha kumshauri?
Hapo kama kumshauri tumemshauri. Kwa kwenda kwa waganga hapana, hapo tumuombee tu mama yetu arudi katika hali yake ya mwanzo. Ndio.
Kwani unahisi kuna kitu ambacho kinamshinikiza, sio akili zake timamu?
Akili zake sasa si maamuzi yake jamani.
Mtazamaji, unajua huu mkasa bwana, kuna mtu ukifikiria la kweli lazima uchekeshe. Ni baba hayupo au waliachana au vipi? Yaani natamani mtazamaji ajue kuhusu hilo kwamba mpaka ameamua kuwa na huyu kijana na nyie mpo, ina maana kuna mahusiano ambayo mama alikuwa nayo. Yamekaje mahusiano yake ya nyuma?
Baba yetu akishakwisha fariki ni muda sana.
Miaka mingapi imepita?
5.
Miaka 5.
Unahisi lengo la kutaka kuingia tena kwenye mahusiano anafuata nini ikiwa yeye umri wake umeshaenda? Unavyozungumzia miaka 50, miaka mingi sana. Unahisi anaingia kwenye mahusiano ili apate nini? Kwamba ni hisia za ujana, I mean ni hisia za ujana, anatamani tu kupata faraja ya mume, au ni kitu gani ambacho kinamfanya aingie kwenye mahusiano ikiwa umri umeshaondoka?
Faraja.
Faraja ya ujana. Ndo aamue kutoka kule mpaka Dar es Salaam kweli?
Sasa amependa jamani.
Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni lini? Kama mzazi
Wiki iliyopita maana amenichefua.
ulikuwa unaongea naye nini na mlikuwa mnapiga story gani?
Basi kanisalimia nikamkatia simu.
Kwa nini hutaki kumsikiliza? Wewe ni mtoto wangapi labda kwenye familia yake?
4.
Kwa nini hutaki kumsikiliza? Sorry, kumradhi mtazamaji, tuliweke sawa hili. Ni mtoto wa 4 kati ya watoto wangapi?
5.
Ina maana mimi wewe ni wa pili kutoka mwisho. Wa mwisho ndo ana miaka 10 na.
5.
Okay. Mtazamaji, nadhani kuna kitu hivi unaendelea ku experience na unaendelea kujifunza. Kwa haraka haraka unaweza ukajiuliza maswali mengi kwamba kwa nini dunia inaenda spidi hivi, lakini pia kwa nini mambo haya yanaenda hivi. Sasa huyu kwa sababu ndo bi mkubwa, ndo yeye anaenda kutupa siri nzima na tabia kubwa zote za bi mkubwa. Kabla ya hii hali ambayo imeweza kutokea siku za hivi karibuni, labda kuna tabia ambazo alikuwa anafanya za nyuma ambazo sitofahamu. Yani kuna tabia ambazo alikuwa anafanya mnasema hizi tabia mbona kama sio nzuri, ila yeye anafanya, mnamsamehe tu. Yani kabla ya hili ambalo alilolifanya, kuna baadhi ya matendo maovu nyuma alikuwa anafanya dhidi ya mahusiano.
Ndio anayafanya. Tunamuona jinsi anavyovaa nini. Anakuwa kama kijana huku ni mzee. Yes.
Tuseme anapambania wasichana wake. Mlikuwa mnahisi nini, kwamba anajipenda tu au mlikuwa mnahisi ni bi mkubwa wa hovyo kama mabi mkubwa wa sasa hivi?
Anapoanza tujue labda anajipenda. Sasa kunakoelekea sasa hapana. Huku sio kujipenda.
Natamani kujua na mtazamaji pia anatamani kujua yule kitu gani ambacho yule kijana amevutiwa, yani labda kwenu mna mali, bi mkubwa ana hela au nini, yani kitu gani ambacho kijana akavutiwa na mama yenu?
Kama mali zipo, hela ndo nyumbani. Nahisi amependa hela.
Amependa hela.
Maana
Bi mkubwa mtoaji.
yes, mtoaji.
Mtazamaji, kama ambavyo unasikia, ujue dunia bwana ina vitu vingi, na vitu hivyo pengine usipokuwa makini hutaelewa kwamba vinahusiana na nini. Na ndio maana siku zote huwa nakuletea mikasa mbalimbali ambayo inazidi. Chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno ili mwanafamilia. Wewe kama wewe labda umeshaolewa na familia na watoto. Yaani wewe kama wewe upo kwenye ndoa labda una watoto na nini, yani kwamba umeshaingia kwenye mahusiano, kwa sababu kuna utamaduni wa Kiafrika kwamba ukiona maza kazaa, I mean ukiona maza kazaa ina maana ukiona mtoto kazaa ina maana maza haitakiwi ujihusishe tena na mahusiano. Vipi wewe una labda una familia, una watoto?
Hamna, sina mtoto.
Hata mmoja? Haujaolewa?
Bado. Sijaolewa bado.
Uhisi labda wewe inaweza kama ndo chanzo kwamba nahisi bi mkubwa anahisi labda watoto wake hamjakuwa, na ndio maana yeye bado anatamani kuendelea kuolewa.
Anajua kama tumekuwa sasa. Si maamuzi. Kama nahitaji kuolewa nitaolewa, kwa sasa hivi bado. Najitafuta.
Najitafuta kwanza. Ikitokea yule mwana imeni huyu ambaye ni baba yenu mdogo akaamua kuwafanyia labda vitendo vya maamuzi ya kibaba kama vile kuwafukuza nyumbani kwa kudai wakubwa, mtafanya maamuzi gani? Yaani anasema nyinyi wakubwa ondokeni nyumbani, nyinyi mtafanya maamuzi gani?
Tunaondoka, tunamwachia nyumba akae yeye na mke wake, sisi tunaondoka.
Hamuhisi labda ni laana inaingia kwenye familia, na kama familia pia hamjajaribu kukaa kama vikao ili muweze kuorganize ili iweze kukaa sawa, msiweze kumpoteza bi mkubwa, kwa sababu kuna vitu vingi na vijana wana vitu vingi pia.
Kama vikao tumekaa sana, tumezungumza, lakini bi mkubwa haelewi. Yaani ndo ameganda. Wanasema amekufa ameuza.
Amempenda kijana.
Sana tu.
Mtazamaji, nadhani kuna kitu fulani hivi unaelewa kwamba sometimes mapenzi ni upofu. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza kapenda na asijue anang'atuka vipi. Kwa sasa hivi tuseme mahusiano yana miezi kadhaa na walipendana Facebook na yule kijana hamtaki. Unahisi hatima ni nini? Yaani kijana hamtaki na bibi anamganda. Unahisi hatima hapo itakuwa ni nini?
Hasa hapo shida kwa kijana. Maana anaweza akamuua. Maana bi mkubwa akiwa na hela sana tuma tu watu wanamnyonga nini.
Au anaweza kaenda kwa waganga wakamfanyia kitu kibaya akapoteza maisha yake. Ndio.
Mtazamaji, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, subscribe kisha alama ya kengele, utakuwa umetisha. Nikutakia siku njema na nakupenda sana rafiki yangu.